Mathayo Mtakatifu ile sura ya mwisho kabisa ya 28, ni sura ya mwisho kabisa katika Injili ya Mathayo Mtakatifu 28 ile mstari wa 16 mpaka ule wa 20. Mathayo Mtakatifu 28 16 mpaka 20. Neno la Mungu linasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asema, nani nani badala nani nani badala nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Basi wimbo huu 390 ndio uliobeba ujumbe wa neno la Mungu wa siku ya leo. Ujumbe wa neno la Mungu wa siku ya leo ni ujumbe wa utume, tunatumwa. Na wazo kuu linasema wabatizwao ni warithi wa uzima wa milele. Wabatizwao ni warithi wa uzima wa milele. Tunaposoma katika mafundisho, kukumbusha hapa waliobarikiwa hivi karibuni, kama wameyashika, simamisha mmojawapo. Ni kipengele ambacho tunaingia katika tukianza kujifunza zile sakramenti kuu mbili za kanisa letu. Sakramenti ya kwanza ikiwa ni sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya pili ikiwa ni sakramenti ya chakula cha Bwana. Na hii sakramenti ya ubatizo mtu anatakiwa aijue ina maana gani, na hii sakramenti anatakiwa aielewe na anapoingia na kuishi tangu ulipobatizwa ukiwa mdogo, lakini unapoingia kwenye kukiri hii sakramenti ya ubatizo, kipengele cha kipaimara, unakiri ahadi ya watu wanaobatizwa kwamba wewe na yule mdhamini ndipo anathibitisha kwamba wewe kinywa chako kimeikiri hii sakramenti ya ubatizo. Lakini unaona inachambua katika mafundisho mbalimbali, nasema ubatizo huu sio maji, ila ni maji yaliyounganika na vitu kama neno la Mungu na nguvu yake iliyomo ndani yake. Kwa hiyo maji ni ishara ya kwamba huyu mtu anabatizwa, lakini kitu kinachofanya ni neno la Mungu na ile nguvu iliyoko ndani yake. Lakini faida ya ubatizo, mtu anapobatizwa, nasema ubatizo unaondoa makosa, ubatizo unatutakasa, ubatizo unatutenganisha na ile dhambi ya kufa katika ile roho ya mauti na kutuunganisha katika uzima. Lakini pia tunasema ubatizo ni chombo cha neema, ni mlango ulio wazi, kila anayeingia anakaribishwa, anaingia kwake. Kwa kuna mtu anapobatizwa anaanza kujiuliza maswali. Hapana, ulipobatizwa ukatiwa nguvu ya neno la Mungu na ukatiwa nguvu ya Roho Mtakatifu, manake ulitakaswa.
Ukasafishwa, ukasamehewa dhambi, ukawa mtoto wa Mungu na ukapewa kuwa mrithi wa uzima wa milele. Lakini tumepewa mamlaka yote. Katika hili somo tulilosoma, tunaona katika hii Zaburi yeye anasema atakwenda kwa uaminifu. Atakwenda kwa uaminifu, lakini anaomba lile ombi la haki. Lakini katika Rumi anatukumbusha kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Kama Kristo alikufa, tukafa naye na kufufuka, tunafufuka naye, tunafufuka kuishi matendo yaliyo mema. Lakini tunaposoma hii Mathayo, tunaona ni utume kwa wanafunzi walipokuwa wanatumwa kwenda kutumika, kwenda kuihubiri Injili, kwenda kuwafundisha watu yale yote ambayo Yesu Kristo amewafundisha. Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi akawafundisha mafundisho mbalimbali. Ndipo Yesu anasema yeye amepewa mamlaka ya mbinguni na duniani. Sasa anawatuma, enendeni nyinyi wanafunzi, mwende mkatumike. Na Yesu alipokaribia, kuna wengine walienda, lakini kuna wengine wakawa na shaka. Ndipo Yesu anasema msiogope. Tumepewa haya mamlaka, wana wa Mungu. Tumeahidiwa mamlaka na nguvu ya kuitangaza Injili ya ulimwengu kote. Tunaposoma ule mstari wa 19 mpaka ule wa 20. Lakini pia tumeagizwa kufanya umishionari. Tumeagizwa kufanya umishionari. Manake twende ulimwenguni kote na kuhubiri Injili kwa watu wote. Kisoma wale mitume waliotumwa, soma Efeso 2 mstari ule wa 20, lakini Matendo ya Mitume 13:1 mpaka 4. Mahubiri ya Injili yalenge zaidi toba na msamaha wa dhambi. Yesu Kristo anasema watu tukawafundishe yale yote aliyowafundisha. Na lengo kuu alilokaza Yesu Kristo katika mafundisho yake ni toba. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ndipo anawaambia wanafunzi, nenda mkawafanye hawa mataifa nao wakawa wanafunzi wangu, mkawafundishe, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini wakishabatizwa, sio wabatizwe tu, waendelee kufundishwa, waendelee kuimarishwa katika ile imani, waendelee kuelekezwa neno la Mungu, waendelee kukumbushwa, waishi maisha ya toba, ya kuomba msamaha. Na mataifa yote wahubiriwe kwa jina la habari ya toba na msamaha, ondoleo la dhambi. Kisoma Luka 24 mstari ule wa 47. Na hii toba kuanzia Yerusalemu, Yesu alisisitiza watu watubie, waombe toba, waombe msamaha. Na mtu anapoomba msamaha anatakiwa asamehewe. Lakini kufuata maagizo ya Kristo, Yesu Kristo anamaanisha kuwa watu wasiwe kukata shauri na kuokoka tu ili kuongeza waamini, hapana, bali kuwafanya watu kuwa wanafunzi wanaojitenga na ulimwengu, kushika amri zake na kumfuata kwa moyo, akili na utashi. Kisoma Yohana 8 mstari ule wa 31. Mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yohana 8:31 anasema, maana tunapokaa kwake tuwe wanafunzi wake kweli kweli. Tunapokuwa wanafunzi wake kweli kweli, maana yake tunayatenda yale matendo ambayo tumeagizwa kuyafanya. Tunakuwa wanafunzi wake tukiwa vielelezo katika matendo na imani zetu. Lakini Yesu Kristo bado anatoa neno, anasema nipo pamoja nanyi, nipo pamoja nanyi. Ametutuma tukatumike, hatujaenda peke yetu. Bado Yesu Kristo yuko pamoja nasi.
23 utaona huyu Yesu Kristo ndipo anapowatuma wanafunzi. Katika hii sura tuliyoisoma Mathayo 28, hii sura ya mwisho kabisa katika hizi sura 28, Yesu Kristo ni kama anahitimisha mafundisho kwa wanafunzi wake, anawapa muda wa kwamba ni wakati wa nyinyi kusimama mkajitegemee. Na katika injili hizi zote tatu imefika mahali Yesu Kristo anawatuma wanafunzi wake kwamba ni wakati wa kwenda, na akawaahidia kwamba mtakapoenda mimi sipo pamoja nanyi, lakini nitamtuma Roho Mtakatifu, atawaongoza, atawatia nguvu. Ndipo wanafunzi wanapata nguvu ya kuanza kuihubiri Injili na kuwafundisha watu na kuwahubiria mataifa. Ndipo tunawaona mitume wanainuka kueneza Injili ya Yesu Kristo. Mimi na wewe leo tunatumwa kupeleka umisionari kwa ulimwengu mzima. Tumetumwa kupeleka Injili ya Yesu Kristo mahali popote. Lakini Yesu Kristo anawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Lakini Yesu Kristo pia alipokuwa pale Galilaya, kati ya wale wanafunzi 11 pale Galilaya, lakini kuna wengine waliona shaka, kuna watu waliogopa, kuna watu walikuwa na hofu. Yamkini hata asubuhi ya leo una shaka, unaogopa kuhubiri Injili, unaogopa kwamba wewe ni mwana wa Mungu, haujiamini. Nataka nikuhakikishie asubuhi ya leo, kama umebatizwa kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na unazishika amri zake na unayafuata yale matendo yake na maagizo yake, wewe ni mlisi na umepewa mamlaka yote duniani na mbinguni, na una kibali cha kuwafundisha wengine ili wamjue Yesu Kristo. Una kibali hicho. Tatizo hatukai kwenye neno. Neno la Mungu linatosha kukupa maarifa yanayojitosheleza. Tatizo Wakristo wengi wa leo hatutaki kukaa kwenye mafundisho, tunataka kukaa kwenye miujiza, na miujiza inatuharibia, hatujui tusimamie wapi, hatuelewi. Mtu mwingine atakwambia umebatizwa kwa maji machache, haujabatizwa sawasawa, unatakiwa ubatizwe ubatizo wa maji mengi. Mwingine atakwambia umebatizwa ubatizo wa maji mengi, haujabatizwa sawasawa, unatakiwa ubatizwe kwa moto. Lakini neno linalolisoma, Yesu Kristo hakusema maji mengi wala ubatizo wa moto, akasema mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkawafundishe haya yote. Na kama mimi nimepewa mamlaka, Yesu Kristo ndiye ninayeagiza, na Yesu Kristo ndiye aliyesema haya, na neno lake ndilo linalosema kwamba ubatizo una nguvu ya neno lake, ubatizo una toba ndani yake, ubatizo unatuuisha na kutuosha na kututakasa na kutusafisha. Sasa huyo anayekuambia wewe hujaokoka, sijajua unaokolewa kwa namna gani. Lakini maisha haya tunayoishi, kwa nini tunaishi maisha ya toba? Tunajua kwamba tunamkosa Mungu na ndio maana tunaungama kila wakati, lakini haimaanishi kwamba mimi inaniondoa kwenye ile misingi ya imani, hainiondoi. Ninachotakiwa ni kutengeneza na Mungu wangu kila wakati. Lakini utanibatiza, kwa maana anasema amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kama ulishabatizwa, maanake unabatizwa tena wewe una miungu miungu tu, maanake haujiamini. Sasa hivi ni kweli mtu anakuuliza maswali mpaka unasahau kuomba msamaha. Mtu unamhoji mpaka anashinda. Ifike mahali kwamba Bwana, ni wakati wa kuishi maisha ya toba, itoshe. Ni wakati wa kujitakasa, maisha ya msamaha, kumkumbuka Mungu na kuishi maisha ya toba. Hata kama mtu anakuja kwako anajieleza, ulianza lini? Hizo dhambi ilikuwaje? Mpendwa, nimekuja nataka kumrudia Bwana. Amen, uko tayari? Piga magoti tuombe. Haya mengine kama ameamua kujieleza, ajieleze yeye mwenyewe. Nikwambie mpendwa mtumishi, usiwe na maswali mengi, utapoteza kondoo. Kuna wengine hawawezi kujieleza, anakuja anakuwa, mimi jamani, nina shida, nina mzigo, nina mzigo. Una mzigo, njoo. Yesu Kristo anasema mpe neno tu. Una mzigo mpendwa? Nina mzigo wa dhambi. Mpe neno tu, mwambie yupo Yesu anayesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na Unaruka, umepoa kidogo, ulikuwa moto, sasa hivi unapoa poa mpendwa. Umepoa. Umepoa wewe. Wewe wa moto, si ndio? Mpendwa, dunia hii tuliyopo kila mtu anatakiwa aishi maisha ya toba. Hakuna aliye na haki. Kila mtu anatakiwa aungame mbele za Mungu. Hakuna anayeweza kujihesabia haki. Hakuna anayeweza kwamba yeye ni mtakatifu. Hakuna anayeweza kwamba yeye kabisa ni mwaminifu. Na ndio maana tunapoingia kila Jumapili, jambo la kwanza tunajitakasa kwamba Mungu uko hapa. Ni kweli umekuja kwenye ibada. Tunaanza, Mungu yuko hapa, njoni tumsifu, tumsujudie. Ni kweli huyu tunayemsifu tunatakiwa tuungame, tuungame wote wapendwa. Kwa hiyo asiyetaka achana naye, anajiona yeye ni mtakatifu achana naye. Ungama kivyako vyako ili usije ukaukosa ule urithi wa uzima wa milele. Ungama naye mpendwa, uliomba toba, ulisamehewa. Tena kanisa letu liko vizuri na kukumbusha kwamba mpendwa, yamkini haukujua nini maana ya ubatizo. Njoo kwenye kipaimara, kaa tukufundishe. Tunakuuliza ubatizo ni nini? Ubatizo unafaa nini? Ubatizo unamaanisha nini? Tunakufundisha kabisa kwamba kanisa letu tuna sakramenti mbili ambazo tunatakiwa tuziishi. Sakramenti ya kwanza ni hii ya ubatizo. Unatakiwa uishi kwa kuzishika amri za Mungu, kwamba nguvu ya neno la Mungu iliingia ndani yako. Na ndio maana hapa mbele haya maji hayachotwi asubuhi au mtu unasema kimbia kalete maji mtu yoyote. Hapana, yale maji yanapoombewa manake tayari ni nguvu ya neno la Mungu imeunganishwa pale, amri ya neno la Mungu iko pale. Na ndio maana unakuta mtoto mwingine analia, mwingine hapo, sio kwamba kila anayelia ni pepo, mwingine analia kwa mashangilio, anashinda tu kuzungumza kwamba ni mtoto mdogo, lakini angeweza kuzungumza angesema kwa namna nilivyofunguliwa vifungo ni furaha yangu. Kwa hiyo kuna wengine wanaona sala ya toba tunayoongozwa ni kwamba tunajua kwamba tuwenye dhambi, lakini ukiniambia sijui leo umepoa kiroho, leo sijui kiko hivi, leo wewe hujabatizwa, sijui ubatizwe tena. Mimi mtu akija anasema nimekuja ni Mkristo, umebatizwa, umepokea kipaimara, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibu tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna watu wanahoji, hata Yesu hajui kuhoji kwa namna hiyo. Ni wapi Yesu alihoji? Alipita akawaona, akawahurumia. Alipita akawaona wagonjwa, akawaponya. Alipita akawaona wenye dhambi waliokaribia kusamehewa, wakasamehewa. Mkumbushe kwanza, mrudishe. Lakini mtu akija kushuhudia, yeye mwenyewe akitaka kufunguka, mwache afunguka kushuhudie. Lakini mpe toba kwanza, usichelewe. Anashuhudia akakudondokea, akakufia, litakufia mikononi mwako. Mtu amekuja kuomba toba, unaanza hata mgonjwa akwambia mpendwa niombee, muombee Baba katika jina la Yesu ugonjwa huu utoke hivi na hivi. Alafu baadaye sasa historia. Mimi mapepo ya epilepsy hatakagi. Toka huko, tupilia mbali. Linakuchelewesha. Piga nguvu ya Mungu kwanza. Hujakaribisha nguvu ya Mungu, hauko sawa, unapambana nalo, utapigwa ngwala. Weka utiisho, ita nguvu ya Mungu. Nikizungumza manake tayari wewe una ulisi, una mamlaka. Anasema tumepewa mamlaka duniani na mbinguni. Kwa hiyo mimi nina mamlaka ya kuomba msamaha, nina mamlaka ya kumfundisha mtu amjue Mungu, nina mamlaka ya kumwelekeza mtu apitie njia ya toba, kwamba Yesu Kristo yuko njiani, mpendwa, yuko karibu. Acha dhambi, njoo kwa Yesu, mrudie Mungu, urudi katika hiyo giza, njoo kwenye nuru iliyoangaza kwa njia ya wote. Mafundisho yako wazi, kaa kwenye neno. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini ataangamia. Au Biblia yako haisemi hivi? Au umesema aaminie na kunena kwa lugha, aaminie na kiroho kilicho juu sana, aaminie na kiroho sijui cha kurukaruka, aaminie na kiroho cha kugaragara. Na Biblia yako imesema aaminie na kubatizwa, sijui atafanyaje? Ataokoka. Unapoamini kwamba nimebatizwa kwa njia ya Mungu Baba, kwani anayebatiza nani? Anayeokoa nani? Si ni huyo? Si ni huyo Roho Mtakatifu? Kwa hiyo wewe kiwango chako ni wewe Roho Mtakatifu akuatamie. Wewe ndio unayejijua, wewe ndio unayejihoji wewe. Hey, Ila kwa kweli jamani, mimi ninavyojiona siko sawa. Ukisoma ile Mathayo anasema usihukumu usije ukahukumiwa. Manake kazi yako sio kuhukumu, kazi yako ni kumwelekeza mtu aache yale mabaya arudi kwenye matendo mema, sio kwa kuhukumu, kwa kumwelekeza kwamba mpendwa, hili unalolifanya sio zuri, ila fanya hivi. Mpendwa, huko unakoelekea utaangamia, njoo huku uokolewe. Mpendwa, huo mzigo uliobeba ni mzito, njoo tuutue. Lakini kuna watu anamnani mtu anafanya ushuhuda mtaa mzima. Yaani kuna mtu anashuhudia ushuhuda ule ule mahubiri mtaa mzima. Kama una mainjili sema amina, kaa pembeni. Maanake mtu anapokuja kwako anajua kuna kitu utakihifadhi. Sio basi angeshuhudia kwenye mihadhara angesimama. Kwa nini amekufuata wewe? Unaanza basi ndugu yangu, kaja fulani. 1 2 3, hujapewa mamlaka hiyo. Tumepewa tukainjilishe injili, watu waokoke wamjue Mungu. Ule muda unaosema basi mwenzangu ukawe ni muda wa kwamba Yesu anaokoa. Ule muda wa kusema sikiliza mpendwa, mwambie sikiliza mpendwa, Yesu ni mzuri, anaponya na anasamehe, anatakasa dhambi. Ule muda unaotafuta kugonga mlango hodi, kuna watu wanahitaji kuombewa mahospitalini. Ule muda unaopiga piga dandala zimeisha, miguu imetoboka kwa ajili ya kutafuta mtafute nani ukampe ubuyu mpya, sio wakati wake. Ni wakati wa kupeleka umisionari kaskazini, mashariki na kusini, watu waamini, waokolewe, wabatizwe, wamjue Mungu, wapewe urithi wa uzima wa milele. Hicho ndicho tulichotumwa. Mimi nawaambia sasa hivi ni wakati, mahali popote tumepewa. Umepewa mamlaka ya kuhubiri injili kwa njia ya uimbaji. Ukiona utamwambia basi, mwambie tumefungua kipindi, Bwana asema, tiuni wimbo, nenda. Kuna mtu anakuja, mnaimba, mmeimba wimbo, tuchague wimbo gani? Pale mnatafakari sasa, Roho Mtakatifu anatafakarisha kuchagua wimbo, anakuja. Basi niwaambie, jana mmesali vizuri jumuiya, mmeongoza vizuri, mnajadili mambo mazuri makuu, mtu ataingia. Basi mimi lile la mwaka jana linaniuma mwenzenu. Tuko 25, wewe ishi maisha ya toba. Achilia, samehe. Yesu yuko mlangoni. Anasema tumepewa mamlaka. Kwa hiyo kama Yesu amepewa mamlaka, huyo aliyepewa mamlaka yuko ndani yetu na ametutuma tuende. Usiogope. Anasema yuko pamoja nasi. Na mimi nasema sitaionea haya Injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Hakuna kuionea haya Injili. Hubiri kwa ujasiri, sema Yesu ni Bwana. Hubiri, mwambie ubatizo unakutosha kukutoa katika nguvu ya mauti, inamuondoa yule Adamu wa kale. Soma kifungu Biblia na nini tumwabudu Mungu yako inaelekeza tunamuondoa yule Adamu wa kale. Maana watu wote tunazaliwa na dhambi ya asili, lakini kwa kupitia ukombozi wa Bwana Yesu Kristo tunaokolewa na hiyo dhambi wote, si ndio wapendwa? Na ndio maana mdhamini anayejua kazi ya kumdhamini mtoto, akijua hana uwezo wa kumtunza. Ukiona anakuambia mimi siwezi, usimlaumu kwamba amelinga. Itafika mahali kwa sababu yule mtoto umfuatilie, anaenda mafundisho, anaenda Sunday school, ile uliokiri ile hadi, namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Lakini kuna watu hapa wasema nitakapokufa, maana kwa uaminifu hata nitakapokufa, hawajafa, wameua uaminifu. Sio uaminifu tena. Mbona bado hujafa lakini bado unatenda dhambi? Mbona bado hujafa lakini bado hujamkataa shetani? Kuna mambo mengine, mambo umeyashikilia. Unasema unamkataa shetani, lakini huku shetani anasema hata wewe kweli, hata wewe unakiri unamkataa shetani na mambo yako, unasema ili kesho, ili sio kesho. Hakuna mguu pande. Kwa Yesu ni moja kwa moja, unaingia mzima mzima ulivyo. Ulivyo. Mamlaka, umepewa mamlaka, usiwe na shaka. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Kwa nini unatetemeka? Kwa nini una hofu? Shetani anakutia hofu. Unaweza ukapita mahali ukasema, hili nitaliweza. Sio nitaliweza. Yesu akawaona Sauti. Hata kama wakikata, tunazo sauti na injili itapelekwa. Haleluya. Nenda. Ninachotaka kumaanisha ni kwamba Yesu alitupa akasema amepewa mamlaka, lakini pia anasema yeye yuko pamoja nasi. Maana yake anatuhakikishia kwamba tusiogope hadi ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kwa hiyo hakuna siku ambayo Mungu amekuacha, hata kama unajiona wewe ni mnyonge, hata kama jamii inakuchukulia namna gani, Yesu ameshatamka kwamba yuko pamoja nawe hadi ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kwa hiyo hakuna mtu wa kukutenganisha wewe na Yesu, hayupo. Haijalishi, hayupo. Hata kama nakuona wewe ni maskini waliacha, yeye yuko pamoja nawe. Anaposema ukamilifu wa dahari, maana mwisho wako wewe mpaka ule mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo kama amekupa kesho na ulinzi, uko pamoja naye. Hatua unayopita yuko pamoja na wewe. Kila unachokifanya yuko pamoja na wewe. Adui anapokukaribia anakupa ujasiri wa kupambana na hao maadui wanaokutafuta. Kwa nini? Hata kuacha, hata kupungukia, yuko pamoja na wewe. Usiogope, usionee haya Injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu unaoleta nini? Wokovu. Kuna Mkristo hajabatizwa hapa? Si wote tulibatizwa wapendwa. Ukakabidhiwa na cheti. Kama ulikuwa uongee ukapewa cheti. Baada ya kubatizwa ukajitambua, ukawa na akili za kuelewa, ulipoingia kwenye kipaimara, japo sasa hivi mama, Mungu tusaidie, tuendelee kuwafundisha watoto wetu.